Bwawa la Bwawani. Sio watu wengi wanafahamu kilichomo katika Bwawa la Bwawani au kufahamu fursa ya Bwawa la Bwawani. Kila mtalii anayekuja Zanzibar tunamuonesha kimapunju na dolphin. Tumesahau kama tuna wanyama wengine wa kipekee katika visiwa hivi. Katika Bwawa la Bwawani tuna ndege wa aina nyingi. Baadhi yao ni African Golden Weaver, African Jacana, African Swamphen, Black Crake, Black Crown Night Heron, Black-necked Weaver, Black Winged Slit, Egyptian Goose, Glossy Ibis, Green-backed Heron, Grosbeak Weaver, Gull-billed Tern, Flamingo, Little Bittern, Malachite Kingfisher, Mangrove Kingfisher, Pied Kingfisher, Sacred Ibis, Scarlet-chested, White-faced Whistle Duck na Yellow Bill, na wengine zaidi ya aina 70 ambao siwezi kuwataja wote na kuifanya jumla ya aina 95 za ndege wanaokuja pale katika Bwawa la Bwawani, wanaokuja kutoka nchi tofauti kwa nyakati tofauti katika mwaka. Hayo ni katika mipango yake Muumba, na sisi lazima tuheshimu na tukubali kuishi na viumbe wengine katika ulimwengu huu. Kwa hivyo ni wajibu kuwatunza ndege hao kwa faida nyingi pia. Ndege ni katika kivutio kikubwa cha utalii. Kwa utamaduni wetu hatushughuliki kwenda kutizama ndege, lakini tofauti na watu wengine duniani.
Look at how beautiful it is.
A singular sensation.
Never in my life did I think I'd ever see one in Central Park.
The new Manhattan must see.
Ndege ni katika chanzo kikubwa cha watalii kusafiri huku na kule kwa sababu ya kutizama ndege.
Been able to.
Hivi sasa utalii huo upo hapa Zanzibar, lakini haukupata nguvu kwa sababu ya mazingira sio rafiki kwa utalii wa ndege. Wale ndege wanakuja kwetu kwa kukimbia baridi Ulaya, lakini wanakuja pale kwa sababu ya kufuata chakula ambacho ni samaki na vijidudu vidogo vidogo. Sehemu kama hii ziko nchi zinazitengeneza kwa gharama kubwa, wakati sisi tunayo ya kimaumbile na hatuhitaji gharama kubwa katika utunzaji. Katika Bwawa la Bwawani pia kuna wanyama wengine wanategemeana katika kuishi, kila mmoja na mla mwenzake, food chain ecosystem. Kwa mfano tuna chatu, kuna kenge, vyura aina mbalimbali na wanyama wengine wengineo. Nini cha kufanya? Kwanza ni kuitambua na kuitangaza rasmi kuwa hii ni hifadhi ya kimaumbile ya ndege Zanzibar. Mambo mengine ya kufanya ni kujenga ukuta mfupi kama sentimita 150 utakaozunguka eneo lote la hifadhi ili kupunguza sauti ya magari ya kawaida na yale ya makontena, na kuzuia watu kutupa taka na kuzuia baadhi ya viumbe wengine kutoka nje.
Kujenga njia nyembamba za kupita ndani ya hifadhi na majukwaa mafupi ya kusimama wakati wa kutizama ndege. Hakuhitajiki kujengwa ujenzi mkubwa ndani ya hifadhi mpaka ukaharibu taswira ya kimaumbile. Kuyarejesha mazingira ya kimaumbile, environmental rehabilitation, kwa kupanda miti kwa baadhi ya sehemu zilizoathirika. Kila mwitu ukikua ndio ndege watapata nafasi ya kutaga zaidi. Katika bwawa kuna mlango uliotenganisha na bahari. Mlango huo unahitajika kufunguliwa ili kuyaruhusu maji ya bahari kuingia na kutoka, ambayo yataleta samaki ndani ya bwawa na yatatoa sumu na uchafu unaoingizwa na mitaro ya maji machafu. Kuweka taarifa za ndege wanaopatikana katika hifadhi. Kutoa taarifa katika mahoteli na tour operator juu ya sifa ya hifadhi ya Bwawa la Bwawani. Sifa ya Bwawa la Bwawani ni utalii wa kutembea kwa miguu katika mji mkongwe, kutizama maumbile na utamaduni, natural and cultural heritage, taarifa za wavuvi, taarifa za msikiti Mabluu, taarifa za mikoko. Ni sehemu ya kipekee katika Afrika Mashariki. Kama tutafanikiwa kulitengeneza eneo la bwawa la Bwawani na kudhibiti pollution zilizokuwepo, ndege wataongezeka, tutaongeza pato la serikali, litaongeza ajira kwa vijana, tutapata sehemu nyingine ya utulivu kwenda kutembea. Itaongeza hadhi ya mji wetu mkongwe na kuongeza hadhi ya nchi yetu ya Zanzibar.